Na tunazidi kusomeshwa nini katika mada za yaqini na tawakkulu ala Allah. Uwe na yaqini ndugu yangu Muislamu uliokuwa nami katika msikiti hapa, au yule ambaye atasikia risala hii, kwamba watu wote wakikuacha Mungu hakuachi abadan. Ulimwengu mzima ukikuacha, basi jua kwamba Mungu yuko pamoja nami. Sasa usipomtegemea ni ujinga wako mwenyewe. Na subject aliyofunzwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lengo tunafunzwa sisi, sisi ndo target. Amekwenda Taif, amefanya la kufanya, watu wa Taif wakamdharau. Alam yajidillahu man yursiluhu ghairak, ina maana hakuna mtu mwenye kutumwa huko mwenye sifa za utumwa isipokuwa wewe. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Tena wakasema sasa bora hii Qurani angeshushiwa mtu miongoni mwa watu wawili ambao miji yao ni mikubwa, mji wa Makka na mji wa Taif. Hivi ndivyo walivyomwambia mtu, laula nuzila hadha alquran, kwa nini hii Qurani isishushwe kwa mtu kama Abu Jahli au mtu katika kabila la Thaqif huku Taif? Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake, ahum yaksimuna rahmata rabbik, waulize wao wanamfundisha Mungu kazi yake? Wao ndo wenye kugawa madaraka, wao ndo wenye kugawa riziki, wao ndo wenye kulifanya la kulifanya katika ulimwengu. Hii kazi ya Mungu. Kwa nini wanaingilia kazi ya Mungu? Ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi ndo tulogawa maisha yao wanadamu katika ulimwengu. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Tumemnyanyua huyu tukamweka duni huyu ili maisha yapate kuwa na nidhamu. Tumempa huyu tukamnyima huyu ili maisha yapate kwenda na nidhamu. Watu watumiane, wasaidiane. Lakini rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Ikiwa unataka kukusanya kilichokuwa bora na cha kheri kuliko kile alichokupa Mungu, basi ni kuzitafuta rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazo ziko katika kumi hili la rehma. Sasa niaminini, kama hamtaki nistirini. Hatukuamini na hatukustiri. Kila mmoja atajua ulichokifata hapa nini na ulichokivuna kitu gani. Kipigo alichokipata Mtume, damiyat qadama, nyayo zikaroa damu, amekwenda chini ya kivuli. Mungu anamwambia wakikutupa watu wa Taif, watu wa mbinguni hawakukutupa. Huyu hapa Jibrili anakuja, huyu hapa malaika wa kuyasarifu majabali amekuja. Muulizeni Muhammad anataka nini. Anamuonyesha wazi kwamba watu wamemwacha, lakini Mungu hamuachi, na malaika hawakumuacha Muhammad. Malakul Jibali anamwambia Rasulullah, inna Allaha arsalani, nimekuja mimi specific kwa ajili hii, na Mungu ananituma, anakuuliza madha turid, in shi'ta ya Muhammad usqita alaihim al-akhshabaini ay al-jabalaini al-azimaini. Anasema ukipenda omba unachokitaka na mimi nakupa angalau lile ambalo unalolitaka liwe majabali mawili haya yalowazunguka watu wa Taif, tuyadondoshe juu ya vichwa vyao, tuwaponde kwa mawe kama walivyokuponda wewe kwa mawe. Lianna aljazaa min jinsi alamal, malipo yanakwenda vile vile kutokana na vitendo walivyokufanyia. Mawe kwa mawe, wamekupiga mawe na sisi tuwaangushia majabali. Ashria Muhammad, toa ishara tu, bonyeza kidole chako katika isharatun hamra. Wa ana alladhi saunafidhu alghara biamri khaliqi sama, na mimi ndo mtekelezaji wa hayo kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Amenituma, ameniambia toa ishara tu, fanya hivi na mimi nitawadondoshea majabali mawili ya Taif. Jiweke wewe katika nafasi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umekwenda kwa watu unawatakia mazuri, wao wanakupiga kwa mawe.
Unawapa mkono wa msaada, wao wanaung'ata ule mkono uliobeba chakula unataka kuwalisha. Unawafanyia ihsani, wao wanataka kuua. Uridu hayatahu wa yuridu qatli, mi nataka yeye aishi, yeye anataka mimi nife. Ndo mfano wao. Jiweke wewe nafasi yako pale, ingekuwa si mtume ni wewe, umeshapigwa mawe sana, umesharoa damu, unavuja damu kila sehemu, alafu anakuja malaika anakuambia umebahatika bwana mkubwa, anakuambia Mungu sema unataka tuwafanye nini watu wa hapa. Fikiria wewe mwenyewe utakachosema. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze watu wangu kwa sababu wao hawajui wanachokifanya. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze hawa ni majahil, wanalolifanya hawajui. Inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, na mimi ninatamaa kwamba miti ya migongo yao hawa wanaonipiga kwa mawe itatoa watu watakaokuja kuniamini. Wapo watakaokuja kusema la ilaha illa Allah katika miti ya migongo ya hawa watu walionipiga kwa mawe. Allahumma hdihim ya Rabb, waongoze, waongoze, hawajui. Kisha akaelekea kwa Mungu akasema, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ewe Mungu, mimi ninachokushtakia, sikiliza anachoshtakia mtu, kishapigwa sana, kishadhalilishwa, kishateswa, amekaa kitako anasema Allahumma inni, ewe Mungu, hakika yangu mimi ashku ilaika, na kushtakia wewe Mola wangu. Angalia tawakkul ala Allah, lam yaltafit ila sharqin au gharb, hakusema kuna super power nimetegemea au kuna nani. Ashku ilaika dhaafa quwwati, ni lughatu la silkiyatu baini wa bainak, hakuna mwenye kuyaweza haya isipokuwa wewe, na kushtakia wewe ya Rab. Nini anachoshtakia Mtume? Ashku ilaika annahum darabuni bilhijara, ashku ilaika qaswata qulubihim, ashku ilaika dha'fa quwwati, na kushtakia Rabbi udhaifu wa nguvu zangu nilizokuwa nazo mimi dhaifu, wa qillata hilati, na uchache wa werevu na uhodari na nguvu zangu, wa hawani ala nnas, na udhaifu wangu kwa watu. Ya arhamar rahimin, ewe mwenye kurehemu wote viumbe, anta rabbul mustad'afin, wewe ndo mlezi wa wale wenye kudhalilishwa katika dunia. Wa anta rabbi, na wewe ndo mlezi wangu. Ila man takiluni, unaniacha katika mikono ya nani? Ila baidin yatajahamuni, kwa hawa walio mbali, yani watu wa Taif ambao wamenifanya vya kunifanya, au ila qaribin mallaktahu amri, au naniacha katika mikono ya walio karibu nami Makuraishi ambao tayari wanataka kunitoa katika nchi ya Makka. Basi haya yote ninayoyapata, kipigo chote nilichopigwa, illam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa bado we una furaha na mimi, huna hasira na mimi, mimi sijali kwa ninachofanyiwa, bora umeniridhia ya Rab, unawaendelee kunipiga mpaka waniue, lakini maadamu hujakasirika nami ya Rabbi, hicho ndo muhimu. Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu wallahu yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Huyu mshairi anatoa Kitu kikubwa ambacho wanadamu wamekikosa leo. Aid al-abiyat, rudia tena abiyati ambazo Waislamu wamezisikia kwa sauti ambayo nimejitahidi iwe nzuri. Ya sahiba alhammi inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allahu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu. Idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu. Wallahu yuhdithu ba'da al'usri maysaratan la tajza'anna fa inna as-sani'a Allahu. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Ya sahiba alham, ana ukhatibuka anta ya sahiba alham, mi nasema na wewe mwenye huzuni, mwenye ghamu, mwenye hamu, mwenye huzuni. Hivi vitu vyote vya mwanadamu vinamkuta, anachanganyikiwa. Sasa anamwambia ya sahiba alham, ewe mwenye hamu na ghamu na huzni, innal hamma munfarijun, karibuni hamu itapata dawa yake, itaondoka, itafarijika. Abshir bikhairin, nakupa bishara ya mazuri yanakufuata. Fa innal farija Allahu, mwenye kuifariji hamu yako nani? Mwenyezi Mungu. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi, usikate tamaa. Mu'min hana sifa ya kukata tamaa. La tayasanna fa innal kafiya Allahu, usikate tamaa kwa sababu mwenye kumtosha mja wake ni Mungu tu. Mwanadamu hata awe tajiri kiasi gani, ana uwezo kiasi gani, hawezi kumtosha mwanadamu, hawezi. Ndio maana Mwenyezi Mungu kamchallenge mwanadamu, anasema fa idha gharraka ghinaka farzuq ibadi yawman wahida, kama utakudanganya utajiri wako ukakughuri, basi nakupa nafasi ya kuwalisha waja wangu siku moja. Wape riziki, mimi nipumzike kidogo. Tajiri aliokuwa tajiri Unguja atulishe angalau siku moja iftar. Sote watu wa Unguja milioni 1 kama 90 na ngapi, atulishe. Mungu tumwambie leo riziki ya Rabbi imekuwa takafulan kwa bwana fulani ibn fulani, the richest man in Zanzibar, anasema atatulisha sote. Siku ya pili atatangaza iflas. Siku ya pili maanake atasema mimi nimeshafilisika. Kisha atalalamika, jamani, nimewalisha nimefilisika, sina kitu. Lakini Mungu analisha ulimwengu mzima, wala iflasa fi dhalik. Sasa kwa nini humtegemei? Kwa nini unamwacha? Kwa nini unamhitaji Mungu unapokuwa na shida? Kwa nini unamhitaji Mungu unapokuwa wewe ndio mhitaji? Kwa nini alokupa uyafanye utaki kuyatekeleza? Abshir bi khairin fa innal farija Allahu alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafiya Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi. Idha bulita, nasema ukipewa mtihani, bulita manake ibtilai ikikufika, fathiq billahi, kuwa na yaqini, umtegemee Mwenyezi Mungu. Warda bihi, naridhika na mtihani aliokupa Mwenyezi Mungu. Hapa sote kila mmoja na mtihani wake mbalimbali, tunazidiana tu. Fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Huo mtihani alioleta ndo mwenye kuweza kuondoa. Hakuna mwenye kuweza kuondoa mtihani alioleta isipokuwa Mungu. Kama hujamtegemea utakuwa umepata nini? Fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allah. Wallahi ma laka ghayru Allahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Anasema wallahi, nakuapia, ma laka ghairu llahi min ahadin, huna wewe wa kutegemewa alokamilika kumliko Mwenyezi Mungu. Huna, hutopata mahala popote. Umemtegemea baba amekuacha mkono, umemtegemea ndugu amekutupa, Na rafiki amekukimbia, na mume amekuacha, na mke amekukimbia, ameolewa na mwingine. Umemtegemea kila mmoja ni dhaifu. Mtegemee Mungu, utapata kila unachokitaka. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allahu. Wewe una Mungu katika kila kitu, muone Mungu. Tawakkal ala Allahi fi kulli shay, tegemee Mungu katika kila kitu. Sayyiduna Rasulullah sema, ya Rabbi in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, kama huna hasira nami sijali, ni uwawe nifanyweje mimi, lakini sijali. Jibrili akatikisa kichwa akasema, sadaqa man sammaka raufa rahim, amesema ukweli yule mwenye kukuita Muhammad kwamba we ni raufu rahim. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Ndo Mtume sallu alayhi, anasema Mwenyezi Mungu amekujieni mtume rasulun min anfusikum, kutoka na nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, yeye ni jambo kubwa lile kuona nyie mnapotea. Anakesha ameweka mkono hapa, anasema ya Rabbi, watapata lini hidaya watu wangu? Ndio hiyo sifa yake mtume. Bilmu'minina, na kwa waumini waliomwamini Mungu, raufur rahim, ni mpole mwenye huruma. Ikiwa kwa watu wa Taif alikuwa mpole kiasi hicho, je, kwa waumini? Asema ya Rabbi, waongozi hawajui. Ndipo alipoondoka Taif, Mwenyezi Mungu akamwambia, thamaratu tawakkulika ala Allahi ya Muhammad, umemtegemea Mungu ewe Muhammad. Hawa wamekuacha, lakini sisi tunakupa mwaliko. Amekuja Jibrail na Mikail na malaika mwingine au mnyama alikuwa akitumiwa na malaika, akitumiwa na Nabii Ibrahim anaitwa Buraq. Siku hizo hizo ndizo zilizopatikana safari ya Israi na Miraj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Jibril amekuja na bitaka, amekuja na kadi ya ualishi, anamwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aloalika nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alotumwa kwenda kupeleka ualishi nani? Mwaliko Sayyidina Jibril. Kipando alicholetewa Mtume ni Jibril, ni Buraq ambaye anaweka miguu yake pale mahala ambapo macho yake yamekwisha kuona mwisho. Anakwenda spidi kama vile barqi inavyokwenda, umeme. Anamwambia Mungu anakuita na kualika, anakuambia ikiwa watakuacha watu wa ardhini, watu wa mbinguni wana haja nawe. Ikiwa watakutupa watu wa Taif, watu wa Maka, watu wa mbinguni wanatamani atafika lini Muhammad ibn Abdullah. Unaona unavyomtegemea Mungu. Ameondoka Jibril na Mtume wamekwenda mpaka kuliko kuwa mahali kuna mkunazi unaitwa Sidratul Muntaha. Mtume akaona hizi habari zote, akasema nimeona mkunazi idha kaanna awraqa adhan alfil, utadhani majani yake masikio ya tembo. La yastati'u ahadun min khalqi llahi an yasifaha, hakuna kiumbe yoyote hodari wa kusifu anauweza kuusifu uzuri wake mkunazi huo. Ndio inaitwa Sidratul Muntaha. Hapo nilipofika mimi Jibrili nilimuona kama pamba iliyotiwa maji. Pamba ikitiwa maji inakuwa ndogo, hata ikiwa kilo moja ikitiwa maji utaona kitu kidogo. Sasa Jibril kwa maguvu yake yote alirudi kwa pawa ya pale ilipokuwa, amerudi mdogo. Kisha amemwambia Muhammad, nenda Muhammad, hapa siwezi kuvuka. Jibril anamwambia Muhammad, ya Muhammad, hapa ndo kwangu. Mtume anamwambia Jibril, ya Jibril, afi hadha almakan yatruku khalilun khalila, hapa sehemu tulipofika rafiki anamwacha rafiki yake. Mapenzi yetu yako wapi pamoja? Unaniacha mwenzako peke yangu, nakwenda huko huko ambako bado sijawahi kufika, twende wote. Anamwambia la, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, mimi malaika wenzangu kila mmoja ana stage yake, ya kwangu hii hapa, huko sifiki tena. Ndo Ahmad Shauqi Anasema katika abiyati alizozitunga, hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yukhta ala qadami. We Muhammadi, ulifika katika sehemu ambayo pale haparukwi kwa ubawa wala hapapigwi msamba. Hii stage aliyofika Mtume, malaika hawezi kuruka pale wala mwanadamu hawezi kukanyaga. Wewe ulifika sehemu ile Muhammad, Jibril hakufika. Sasa Jibrili ni malaika muqarrabun ila Allah, aki hakuweza kufika stage aliyofika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Jibril, umeniacha? Akamwambia naam. Amma anta ya Muhammad idha khatauta ikhtaraqta, amma ana ya Muhammad idha khatautu ihtaraqtu. Wewe ukipiga step utapenya, utakwenda. Mimi nikipiga step nitaungua, nitakuwa majivu kwa nuru iliyokuwepo hapa. Nenda peke yako mwenyewe, Mungu atakupa. Katika sehemu hii ambayo Mungu anaeleza thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna. Hapa ndipo Jibrili alipoonekana maumbile yake yale aloumbwa nayo na Mwenyezi Mungu. Mtume anamuona Jibril kwa mara ya pili, walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, alimuona mbawa zake 600 zimemalizika huku hazina mwisho wala huku hazina mwisho, 600 janah Jibril ana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kule akamwambia tahiyatu almubarakatu alsalawatu altayibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina. Mtume akajibu wa ala ibadillahi salihin. Kwa nini nimekuita? Taslia, ni kukuondoshea dhiki na makero walokukera nayo watu. Sayyidina Muhammad akapewa 50 salawat, akarudi, zikapunguzwa mpaka zikafika 5 salawat, akarudi. Sasa angalia Mwenyezi Mungu alivyompenda mtume wake na kumuonyesha kwamba matunda ya kumtegemea Mungu daiman hayawi mabovu wala hayachachi wala hayaharibiki. Anakutoa huku Mungu anakupeleka kwengine, anakutoa huku. Lakini wale ambao unahisi kwamba umewategemea wanaweza kukuacha. Amekuacha Khadija kabla qalil, kipenzi chako ya Rasulullah. Amekuacha Abu Talib kabla qalil, mpenzi wako alikuwa nguzo kwako ya Rasulullah, na watoto wako vile vile. Yuko kama alikuwa karibu zaidi na wewe kama mkeo. Sasa kuna watu hutaalaq na wake zao ikawa mpaka Mungu hawamjui kwa sababu ya mwanamke. Na Mtume kasema khairukum khairukum li ahli, mtu bora ni yule bora kwa mkewe. Hatusemi mtu asiwe na mapenzi ya dhati kwa mkewe au asitaalaq roho yake ikawa imegandana na roho ya mkewe, la, hatusemi, lakini isiwe kwamba Mungu hana nafasi katika ulimwengu. Sema unayoyataka kwa mkeo katika maneno mazuri, kama yule mmoja alivyomsifu mkewe alipoambiwa unampenda sana mkeo, akasema naam. Akamwambia tupe ushahidi wa mapenzi yako kwa mkeo, akasema ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha wa ana wahya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Angalia maneno mazuri haya, anasema mke wangu ruhuha ruhi, roho yake ni roho yangu, wa ruhi ruhuha, na roho yangu ni yake, yake ni yangu na yangu ni ya kwake. Sema ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha, qalbuha qalbi, moyo wangu ni wake na wake ni wangu mimi. Qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha, sema wa ana wahiya, na mimi na yeye, ruhun wa qalbun wahidun, ni roho na moyo mmoja tu. Hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha, kinachomtosha yeye kinanitosha mimi na kinachonitosha mimi kinamtosha yeye, maanake tuko sawa kabisa. Yuabiru an hubbihi laha, anaelezea kiasi anavyompenda mke wake na Mtume alivyokuwa akimpenda Khadija kiasi. Lakini aina Khadija yuko wapi sasa? Sasa pale unapokuwa unampenda mkeo, unampenda kiongozi wako, unampenda tajiri yako, unampenda babako, unampenda mumeo, kama wewe mwanamke unawapenda walezi wako wote, au unawapa hisa zao, na Mungu yuko juu yao. Hapa ndo maisha yanavyotakikana yawe. Hawa wote umesema wanakuja baada Allah, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndipo utakapoishi maisha mazuri, kwa sababu imepatikana hapo ndani yaqin, yani quwwatul iman wa tawakkul, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Jana nimekupeni mfano wa imani za Waislamu katika vita vya Ahzab. Leo nitakupeni mfano mwingine. Ikiwa katika moyo wako kuna yaqini na tawakkul, Sayyidina Muhammad anasikia makafiri 3,000 wamekusanyika, wanataka kuivamia Madina. Mtume akakusanya kusanya jeshi akapata 1,000. Akawaambia, mnajua nini? Tunakwenda kuitetea nchi yetu na dini yetu na akida yetu. Wanakuja makafiri, kwa hiyo tutokeni. Watu wakatoka Waislamu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, rasul munafiqin, akaambia, jamani, mnakwenda wapi? Mnakwenda kuuawa bure. Akapiga kampeni, akapiga kampeni, akapiga kampeni, jeshi la Mtume likakatika pande mbili. Akapata watu 300, akawakinaisha kwa rai na maneno yake mazuri. Akaambia, msipigane, mwacheni Muhammad peke yake, leo atakipata, kwa sababu kuna jeshi la watu 3,000 na yeye ana watu 1,000 tu. Kwa hiyo hivi jamani, tumwacheni tuangalie itakavyokuwa, mwacheni. Watu 300 wakarudi, wakabakia watu 700 tu katika 3,000, katika 1,000. Wameondoka watu 700, wanasema tutakwenda hivyo hivyo, kwa sababu sisi hatupigani kwa adad. Nahnu la nuqatilu biladadi wala biludda, hatupigani kwa idadi wala kwa silaha. Mungu anasema waaiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribati lkhayli turhibuna bihi aduwa llahi wa adu. Aiddu lahum mastata'tum, andaeni kile mtakachoweza, sio mkae mikono mitupu. Andaeni kile mtakachoweza, kitakachobaki mwachieni Mungu. Kwa hiyo la nuqatilu biladadi wala biludda, twendeni. Wamefika mpaka Uhud. Hivi vita viliitwa vita vya Uhud. Mtume akatumia ujemedari wake, jeshi ni kidogo, akaita aina Abdullah ibn Jubair, yuko wapi Abdullah ibn Jubair? Akaambia niko hapa ya Rasulullah. Unaliona jeshi ni dogo na wamekataa, baadhi ya watu wamekatika pande moja, wamerudi majumbani mwao, wanafiki wale wanaokuwa na wenzao, alafu wao wakawadhalilisha wenzao, wakawakata pande wenzao, wakawatakia mabaya wenzao. Na watoto walitaka kuingia vitani, lakini tumewarudisha. Angalia, Mtume analinda mpaka huququl insan au huququl atfal. Leo karne hii ya sayansi na teknolojia ndipo walipokuja kuzungumza habari ya haki za watoto. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona Abdullah ibn Umar, mwanawe Abdullah ibn Umar kakamata upanga, anaambia unaenda wapi? Anasema vitani. Kaambia bado mdogo, watoto hawapigani. Kamwona na Zaid ibn Arqam, wewe mdogo vile vile. Rafi ibn Khadij, wewe mdogo vile. Hawa vijana wadogo wadogo. Usama ibn Zaid, wewe mdogo vile vile. Rudini majumbani, ikifika wakati wenu wa kufanya kazi mtafanya hivyo. Wamerudishwa, japokuwa wengine walifanya ujanja. Usama ibn Zaid anatembea na vidole vya miguu, alionekana jitu kubwa refu na kilomita, apewe idhini ya kwenda jihad. Kaambia bado wewe mdogo. Rafi anasema mimi najua kupiga mikuki. Kaambia jaribu, akajaribu akaonekana anaweza. Mwingine akaambia Rasulullah, yule anapiga mikuki lakini yeye na mimi challenge wrestling haniwezi, nikuonyeshe. Akaenda akampiga ngwala akamwangusha, akaambia unaona, akaambia twende. Mtume nampa tajruba, unafaa. Wameonyesha uhodari wao kwa hila, Mtume amewachukua. Basi akaambia jeshi ni dogo, tutumie akili. Chukua watu 50, kaa nao juu ya jabali, tukingeni sisi tu, nyie kazi yenu moja tu, wakija maadui wapigeni mikuki hayo, mnatukinga sisi, na msiache jabali. La tatruku ljabala sawaan intasarna am kutilna, tukishinda au tukishindwa msiondoke katika jabali. Sawa? Basi Abdullah ibn Jubair kakaa pale, makafiri wakija tu wanaona mikuki inakuja kama inashuka kutoka mbinguni, wanatafuta mwenye kupiga haonekani. Kumbe kuna watu juu ya jabali Uhud pale, kuna mlima unaitwa Arruma, Jabalur Ruma. Ukienda Madina watakuonyesha ni mlima mdogo juu pale, Waislamu 50 wako pale biqiyadati Abdullah ibn Jubair. Basi Makafiri wakashindwa na nguvu zao zote, wakashindwa, wakaanza kukimbia. Basi Waislamu wakaona tumeshinda, wakawa wanaokota ngawira, mali zilizoachwa na maadui wao. Wana mali wale, mali ndio iliyowaponza Waislamu, na mpaka leo inaendelea kutuponza tu, na tukiiona tunaiambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nimekuambieni msiondoke, lakini mmeondoka. Wameshuka wote, wamebakia watu 10 tu. Wakishuka kwenda wasema, jamani, wenzetu watatutangulia, kila mmoja anajiokotea ngawira, magamia hayo. Ngamia mwekundu ilikuwa ghali, leo ni kama gari ilikuwa ghali kuliko zote, ndo ngamia mwekundu. Sasa mtu akimpata yeye ngawira, je, mtu anashuka. Wamebakia watu kidogo, anawaambia jamani, hamkusikia kauli ya Mtume aliposema msishuke, mnashuka? Akamwambia vita vimekwisha, tunasubiri nini? Mtume akasema hata vikisha vita tukishinda msishuke. Mali ikawaponza, wakashuka. Khalid akawaona, Khalid ibn Walid kabla ya Uislamu akasema kumbe wale ndio walikuwa kitumaliza. Akazunguka kulizunguka jabal, akaja sasa Waislamu wako huko wanaokota ngawira, amekuja kwa nyuma ya mgongo, basi wakapata kipigo kikubwa sana. Ibn Qamia akampiga Mtume chembe au mkuki katika yani taya zake mashavuni kwake bwana Mtume. Huyo ni Ibn Qamia. Na mwingine Ibn Abi Waqas, Utba ibn Abi Waqas kaja akamchana Mtume katika midomo yake yote miwili mpaka kavunja meno yake ya mbele. Mtume akawa anapata hili, likitoka hili linakuja hili. Mwingine akaja akampiga Mtume uso wake wote ukavuja damu. Mwingine anaitwa Abu Amir Raib kachimba shimo. Huyu Abu Amir Raib special alikuwa yeye anamtafuta Mtume tu, kwa sababu alimnyang'anya anavyotaka yeye ule ulu alikuwa akiupata kule. Mtume kuja kwake pale ilikuwa sababu ya yeye kuukosa uluwa wake, yeye na nani? Abdallah ibn Ubay ibn Salul. Basi Abu Amir Rahibi huyu akachimba shimo, kisha shimo lile likawa halionekani, akaja Mtume akatumbukia katika shimo lile mpaka alipouawa Mus'ab ibn Umair. Na Mus'ab ibn Umair aliuawa katika vita vya Uhud, na Hamza ami yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akauawa katika vita vya Uhud, na Abu Amir na mwanawe anaitwa Hanzala ibn Abi Amir kauawa katika vita vya Uhud, na kina Shemasi wale wote wengi tukiwataja listi itakuwa refu. Basi hawa wameuawa hapa masahaba wakubwa wakubwa. Mtume alipouawa Mus'ab ibn Umair, ikaonekana kwa sababu huyu alikuwa anafanana na Mtume sura yake, wakasema laqad kutila Muhammad, jamani Mtume kishauawa. Jeshi likarudi chini, maanawia, nguvu zikaisha. Mtume amekufa, tunapigana na nani sasa? Nani atatupa support? Kwa sababu watu walikuwa wakitizama tu ile sura ya Mtume inawatosha wao kupata mori, kana morality wa kufanya mambo yao, yani wanapata ile mori. Basi Mtume kafa, tuacheni kila kitu, akishakufa basi. Basi katokea bwana mmoja akaambia, madha tasnaun mutu ala ma mata alaihi rasulullah, kama Mtume kafa na nyinyi mnangoja nini? Kufeni katika njia alokufa Mtume. Ndo huyu Ibn Nadhri, huyu ami yake Anas ibn Malik akamwambia, wallahi nilikosa vita vya Badr, vita hivyo watu walipata cheo kikubwa. Nilimwahidi Mungu kwamba vikija vita vingine ataona kutoka kwangu balaa zangu, na leo vita vimefika. Kama Mtume kafa, basi mimi niacheni. Fataqaddam, kaja mbele huyo, faqatala hatta qutil, kapigana huyo kama alikuwa na mapepo siku hiyo, alivyokuwa anapigana na watu na upanga. Anasema alivyokuwa akipigana mpaka watu wakamuona kwamba anaingia katika hatari, wakimchukua wanamuona maiti, mwili wake una alama za kupigwa mikuki na panga zaidi ya 80, mpaka sura ikawa haionekani, watu hawakumtambua, mpaka kwa vidole vyake alikuwa na alama fulani, wakamjua huyu ni fulani kwa vidole. Kafa na yeye katika njia hiyo hiyo. Sasa ninachotaka kukisema mimi nini? Walipotia akili Waislamu kidogo pale, wakasikia Mtume yuko hai, nguvu zikarudi tena, na Mwenyezi Mungu akawajalia wakapata tena nusra, wakawafukuza makafiri, wakawaondosha katika sahatul maaraka, na ushindi ukaonekana unarudi tena kwa Waislamu.
Makafiri wakakimbia. Mtume akaanza kuteremshiwa aya za Qur'an. Mtume alipojishika uso wake, Bibi Fatima kaja akachukua kijamvi kile akakichoma, ile jivu lake akalipakaa katika uso wa Mtume, first aid wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Damu ikaachia ikawa haitoki tena. Mtume akasema maneno, kaifa yuflihu qaumun khatabu wajha rasulihim biddima, watafaulu vipi hawa watu walioupaka uso wa mtume wao kwa damu? Watafaulu vipi hawa watu? Angalia alivyokuwa Mtume saa salam kasema maneno kwa hasira, zikashuka aya, laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yuadhibahum fa innahum dhalimun. Laisa laka min al-amri shay'un, wewe si haki yako Muhammad kuhukumu kitu chochote, wala kuwaadhib wala kufanya nini. Mungu akiwaadhib akiwasamehe, hakika Mungu yeye ni mkali kwa watu madhalim kama hawa walioiona haki na wao kuifuata. Laisa laka min al-amri shay au yatuba alayhim, labda tawasamehe au yuadhibahum au atawaadhibu. Laisa laka min al-amri shay'un. Basi zile bishara ukisoma Suratu Ali Imran, na mimi nakuomba leo ukifika nyumbani fungua Suratu Ali Imran, utaziona aya hizi namna zilivyoshuka baada ya vita vya Uhud. Baada ya vita vya Uhud, miongoni mwa aya zilizoshuka kwa Mtume, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Hili ndilo lilikuwa nikilitarget mimi kulizungumza. Sisi unajua vita vya Badri na vya Uhud unavijua vizuri, lakini katika history kuna utamu wake, na katika history kuna mambo ambayo yanafichika. Bila kupata mwalimu wa historia huwezi kufahamu kitu ndani yake. Bila kupata mwalimu wa tafsiri ya Qur'an utakuwa huwezi kupata kitu ndani yake. Ndio maana kila mtu lazima awe na mwalimu. Ndio maana yule mtu akasema, man lam yakun lahu shaykhun fa shaykhuhu shaytan, kama mtu hana shekhe wa kumsomesha, shekhe wake shetani. Lazima uwe na mwalimu wa kukuonyesha. Ndio maana Sayyidina Jibril alikuja kumsomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mungu kamsifu, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu min shadidul quwa. Amemfundisha maneno haya shadidul quwa Jibril. Kwa hiyo Jibril ndo mudarris au muallim au ustadh wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sote tuliokuwa hapa, kila mmoja hapa na mwalimu wake.